Ni ndugu wa baba yake, lakini si ndugu wa baba mmoja mama mmoja, wala baba mmoja tu au mama mmoja tu, baba zao ni ndugu. Akamwoza Fatima. Na mwingine ambao kwamba alipatikana mmoja ni kwamba Mtume alimlea Sayyidina Ali bin Abi Talib kama yeye alivyolea ni Abu Talib Mtume, na yeye akamlea Sayyidina Ali bin Abi Talib. Fadhila zake ni nyingi, mambo yake aliyopata ni mengi, lakini pamoja na wingi wa fadhila, hawa nao hawakukosa fadhila, hawakuwa na fadhila zao. Na Sayyidina Ali alikuwa akizitambua, kwa sababu Sayyidina Abubakar alipochaguliwa kuwa ni khalifa, Sayyidina Ali alisema inna Aba Bakarin badara bil amri qabla mushawaratina wala nunkiru fadlahu. Abu Bakar amefanya mubadara, jambo kulifanyia haraka na kuchaguliwa kabla hatushauri, lakini hatukanushi utukufu wake. Wala nunkiru fadlahu, hatukanushi fadhila zake. Maneno ya Sayyidina Ali bin Abi Talib haya. Kisha ili unifahamu kwa haraka kwamba Sayyidina Ali ilikuwa haitakidi kama amedhulumiwa, hakuna mahala hata pamoja katika khilafa Abu Bakar alisema Abu Bakar amedhulumu, wala kufanya maandamano. Katika khilafa ya Umar, sana khilafa Sayyidina Abubakar kwa miaka 2 na miezi fulani, hakuna hata siku moja Sayyidina Ali alisema Abu Bakar amedhulumu. Khilafa Sayyidina Umar iko karibu miaka 10, hakuna siku aliomba Sayyidina Umar umenidhulumu. Khilafa ya Uthman karibu miaka 12, hakuna siku alimwambia Uthman umenidhulumu. Hakuna siku hata moja aliyosema nimedhulumiwa. Haya yote tukirudi katika Nahjul Balagha, vitabu vya Kishia na vinginevyo kadha wa kadha, kuna ushahidi wazi vitabu vyao. Sasa Sayyidina Ali alimpelekea barua Muawiya siku moja katika Nahjul Balagha, akamwambia innahu bayani alqawmu alladhina bay'u Aba Bakr wa Umar wa Uthman ala ma bay'uhum alayhi falaysa lishahid an yakhtar wala lilghaib an yarudda wa innama ash-shura lilmuhajirin wal ansar. Amwambia Muawiya, innahu, hakika mambo yalivyo, bayani, wamenivoti mimi, bayani, wamenivoti mimi, baya. Sisi kama Sayyidina Ali ilikuwa ni mansus, kuna nasi ya Mtume. Yeye asema nimefanya hiyo bai'a, wewe utuambia kuna nasi. Yeye mwenyewe asema wamenivoti mimi, walionivoti mimi ni wale waliomvoti Abubakar na Umar na Uthman, wale waliovoti wale ndio walionivoti mimi. Sasa amewakubali wale, amewakataa wale ndio walionivoti mimi. Si masala kwamba hapana, Mtume aliniambia baada mimi ni wewe, mimi nimebaiiwa na walionibai ni wale waliombai Abubakar na Umar na Uthman, ala ma bayauhum alayhi falaysa lishahid an yakhtar wala lilghaib an yarudda. Aliyokuwa karibu hana khiari na wambali hafai kukataa. Kama wewe uko Shamu huko, mimi niko Madina, hufai kukataa. Hawa hawana khiari na wewe mbali hufai kukataa. Wa innama shura lilmuhajirin wal ansar, watu wa shura ambao kwamba shura yao yakubaliwa ni muhajirina na ansar. Sasa hapa muhajirina na ansar amewakubali masahaba, amewakataa. Muhajirina kina nani na ansari kina nani? Sayyidina Ali asema hivi katika Nahjul Balagha, wa innama shura lilmuhajirin wal ansar. Hapa amewataja muhajirina na ansar, na kule amemtaja Abubakar na Umar na Uthman. Kisha akaendelea katika barua hiyo, katika Nahjul Balagha ipo, asema fa idha ijtama'u ala rajulin wasammauhu imaman kana dhalika lillahi ridha. Hao muhajiruna na ansar wakikusanyika kwa mtu akasema huyu ndio imamu, huo ndio radhi kwa Mungu hilo. Kwa hiyo maana Abubakar waliposema ni imamu ilikuwa Mungu uradhi, Umar aliposema ni imamu ilikuwa Mungu uradhi, Uthman aliposema ni imamu ilikuwa Mungu uradhi. Ameridhia maneno katika Nahjul Balagha na mengi yako mengi sana ambayo kwamba tusitoke katika mada na hii na katika hiyo mada, lakini tupenda kuelezea kila mahali tunakwenda siku hizi tutakuwa na mikakati hiyo, na taban mtu kama na swala ana nini, taban hatukatai wala hatujibii, lakini maswahaba ndio hawa. Sayyidina Ali alowakubali kuanzia Abubakar, akifuatia Umar, akija Uthman, kija almuhajirun wal ansar. Innama shura lilmuhajirin wal ansar, shura ni kwa muhajirin na ansar. Leo tuambie masahaba mdhulumu Ali.
Ali mwenyewe hakusema amedhulumiwa. Wewe ndio mtetea Ali, wewe ndio mtetezi mkubwa kabisa wa Ali, tena kumtukania wale viongozi wakubwa zake wale waliomtangulia katika khilafa, Abu Bakar na Umar na Uthman. Tena hawa jamani, kuna mambo tuyafikirieni sana, nataka kusoma. Sayyidina Ali bin Abi Talib katika vijana wake, Sayyidina Ali alikuwa na vijana 33. Mashallah, alibahatika kaoa vijana 33, wa kiume 14 na wa kike karibu 19, vijana Sayyidina Ali bin Abi Talib. Lakini katika vijana aliokuwa nao kulikuwa na Abu Bakar ibn Ali bin Abi Talib, kulikuwa na Umar ibn Ali bin Abi Talib, kulikuwa na Uthman ibn Ali ibn Abi Talib. Wewe jamani, ikiwa wewe hunipendi, wauliza ule shaka kilemba itwaje? Ukaamba Said Ali Hassan. Mkeo akijifungua kijana ukampa jina Said Ali Hassan. Ukiulizwa kwa nini, ule shaka alikuwa simpendi. Ndio ukamtaja mwanao jina langu eh? Si ndio? Mwanao umempa jina langu kwa sababu huipendi. Jamani, hatufikiria hayo tarehe hiyo. Bila shaka kwamba shekhe amempenda ndio mwanao ukamwita Said. Mbona umemwita Said huyu katika familia yako? Sisikia anyule shekhe siku aliniathiri, ndio mwanangu umempa jina lake. Sayyidina Ali alimzaa Abu Bakar, ni kumpenda ni kumtukia. Sayyidina Ali amemzaa Umar, ni kumpenda Umar ni kumtukia. Sayyidina Ali amemzaa Uthman, ni kumpenda ni kumtukia. Kisha mwangalie huyo Umar. Sayyidina Ali alizaa na Fatima binti Rasulillah Al-Hasan, akamzaa na Hussein, kulikuwa na Muhassin au Muhsin, kulikuwa na Zainab, kulikuwa na Umm Kulthum. Vijana Sayyidina Ali aliozana na Fatima. Huyu Umm Kulthum binti Imam Ali bin Abi Talib, ambaye mama yake ni Fatima binti Rasulillah. Sayyidina Umar alikuja kumposa, Sayyidina Ali akakubali akamwozesha. Angalia ukoo sasa, ukoo baina nani? Sayyidina Ali na Umar. Sayyidina Ali ameozesha binti yake Umm Kulthum, mume ni Umar ibn, tena mtu mzima hapa Umar ni khalifa na ni mtu mzima, lakini Sayyidina Ali akamwozesha binti yake Umm Kulthum, kumwozesha nani? Umar ibn al-Khattab. Sasa ni kumpenda ni kumtukia. Yafikirie mwenyewe tarehe hiyo. Haya mambo yafikirie, hii ni taarikhi na vitabu tunavyo kitarikhi vya pande zote, vitabu vyetu sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, vitabu vya Kishia katika masala haya. Sayyidina Umar alimuoa Umm Kulthum. Sasa baba yake alipomwozesha ilikuwa ni kumpenda ni kumtukia. Sasa baadhi ya mashehe huko hutoa vipengele, wasema Sayyidina Ali alikuwa na akili bana kumwozesha binti yake. Alimwozesha nani? Imraatun jinniyya, mwanamke wa kijini. Sisi nasi tuna akili zetu, sikutezee bana. Sisi tuna akili zetu lazima na ndevu zinatutoka bado tunaweza kuelewa. Sayyidina Ali akamtoa binti yake kumpa Umar. Haya, hii harusi mbona imetaja? Alimwozesha mwanamke wa kijiji. Mwanamke wa kijiji ndio kama wewe. Lakini yule aliozesha binti ya Sayyidina Ali. Aliozesha binti ya Sayyidina Ali Umm Kulthum. Haya mambo yako. Sayyidina Uthman ambao kwamba mamkosoa na kumtia illa, alioa banati wawili wa Mtume. Ruqayya alipokufa Ruqayya akaozesha Umm Kulthum. Umm Kulthum yule ni binti ya Ali mbali na Umm Kulthum huyu ni binti ya Mtume mbali, ni mtu na khalati yake. Sayyidina Uthman amemoa Umm Kulthum na baada ya kufa Ruqayya. Haya, twambieni, Umm Kulthum na Ruqayya huyu na wao na Fatima ni baba mmoja mama mmoja, mtatwambiaje? Jamaa wengine utosipengee kukwambia hivi, haya mambo yako sikizeni. Sisi hatukatai kama Sayyidina Uthman alimuoa Ruqayya kisha baadaye akamuoa Umm Kulthum, lakini wale ilikuwa mama yao ni Khadija, baba si Mtume, baba ni mwingine. Sababu na Khadija kabla Mtume aliolewa, ni kweli aliolewa na Khadija kabla Mtume, tena waume wawili na wote akazaa nao. Iko tarehe hiyo. Na Khadija kabla ya Mtume alibahatika akaolewa, ni waume wawili na wote alizaa nao. Mtume alikuwa ndiye mume wake watatu na wa mwisho, alikuwa ni mume wa tatu na ndio wa mwisho, akafa bado yuko na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa wakwambia ndio, lakini hawa ni banati za Khadija, lakini baba si Mtume. Ulama ahli sunna bil ijma' Watuambia banati za Mtume hawa. Wewe leo kwa kuwa taka kuhepa hepa, watuambia Ruqayya hakuwa ni binti ya Mtume, mama ni Khadija, baba si Mtume. Umm Kulthum hakuwa binti ya Mtume, lakini mama ni Khadija, alikuwa baba ni mwingine. Sema Uthman ni Dhunnuraini kwa sababu kuoa banati wawili wa Mtume. Leo Mtume hawa watu ima wameoa kwao au ameoa kwao, watakuwa ni wabaya? Watakuwa ni wabaya? Kuna mmoja katika visa ambavyo tumevisoma alijiliwa siku hiyo ni wanazuoni, ni watu upande fulani. Nikisema upande fulani mshanielewa. Maasuyuf, watu washishie panga, waambia hapa kuuliza ayuhuma kana afdal inda rasulillah, katika watu wawili tukuuliza aliokuwa bora kwa mtume alikuwa ni nani? Ni Abu Bakar au ni Ali? Sasa wale waliomshikia panga wamfadhilisha Ali wao, akaona hapa si mauti au kutumia akili, akawaambia man kanat ibnatuhu tahtahu, ni yule ambao kwamba binti yake alikuwa chini yake. Wale wakaondoka na furaha, unaona wamekubali, wakamchukulia kwamba ni nani? Ni Ali, binti ya Mtume Fatima, uko chini yake. Lakini mbona mmesahau kwamba na Abu Bakar binti yake uko chini ya Mtume Aisha? Na hiyo halipo. Ikiwa ni yule ambao kwamba binti yake, ametumia dhamiri hapa, binti yake uko chini yake. Sasa ninyi mkifahamu binti yake ni Fatima kwamba ni Ali ndio alokusudiwa, lakini mbona mmesahau kwamba ni Abu Bakar, kwa sababu binti Abu Bakar Aisha uko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, maswahaba yataka tuwape heshima yao, maswahaba yataka tuwatambue. Huwezi wewe au mimi leo tukapata daraja kushinda maswahaba. Itoshe ile kwamba walikuwa na Mtume, Mtume yule ambao kwamba Qur'an inatuambia ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Mtume alikuwa ni siraj, tena munira, yenye kutoa nuru. Ndani ya Qur'an kuna siraj sampuli mbili, kuna siraj wahaja ni jua. Jua ndani ya Qur'an limetajwa mara 35. Ash-shams, jua ndani ya Qur'ani limetajwa mara 35. Mara 33 katika hizo limetajwa kwa sifa ya jua. Mara mbili katika hizo imekuja siraj, limetajwa kwa sifa siraj. Mara 35 ukisoma ndani ya Qur'ani utaona. Sasa Mtume alikuwa ni siraja, lakini munira, si siraja wahaja. Siraja wahaja ni jua. Mtume alikuwa ni siraja munira. Wanawazuoni watuambia taa. Taa kula ukiwa karibu nayo mwangaza wapata mkubwa. Ni kweli si kweli? Kula ukiwa mbali mwangaza wapata mdogo. Na saa nyingine waweza taa waka, lakini kwa umbali usipate kama mwangaza. Sasa Mtume kama ni taa, wanaopata mwangaza wa hakika walikuwa ni nani? Hambona wawanyima wewe? Wamekukosa nini masahaba wa Mtume? Wanafunzi wa Mtume waliotamatai kwa kuwa mbele ya Mtume. Leo aya za Qur'ani zinajaa, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Mungu amewaridhia wale waumini waliokufuata chini ya mti, bai'atu ridwan, masahaba karibu 1400 au na zaidi. Mungu amewaridhia. Mungu atangaza kuwa amewaridhia, wewe utamwambia hapana, Mungu hakuwaridhia. Mungu atangaza radhi kwa masahaba 1400, na katika hao Bakari yumo, Umar yumo, Uthman yumo, ila wewe tu ndio humo. Wewe humo kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu atangaza radhi, laqad radiyallahu, Mungu ameridhia. Wewe wasema hapana, Mungu hakuridhia. Shetani, anta shetani. Mungu ameridhia, utamwambia hakuridhia. Hawa walioridhiwa ni wale waliomfuata Mtume chini ya mti. Hawa waliomfuata Mtume chini ya mti 1400, Abubakar alikuwako, Umar yuko, Uthman yuko, Talha yuko, Zubair ibn al-Awwam yuko, wote wako hao. Mungu atangaza radhi. Wewe utamwambia la, Mungu hakuwaridhia. Sasa tumsikize nani, tumfuate nani? Haya pia ni katika matatizo tulionayo leo. Kama tuishi tuna chuki na masahaba za Mtume, tuishi tuna chuki na wale waliotengenezwa na Mtume, hatuwezi kufaulu. Tuwajue masahaba, sisi ni Ahlus Sunna wal Jamaa, na sisi tuna mambo mawili makubwa sana.
Jambo la kwanza tuwapenda Ahlul Bait. Ahlul Bait tuwapenda masharifu, tuwapenda alhamdulillah, na tuwajibika kuwapenda. Tena sio masharifu wa kuchagua, Ahlul Bait wa kuchagua, sababu hao wengine Ahlul Bait wao ni wa kuchagua, wamtaka huyo hawamtaki huyu, wamtaka yule hawamtaki yule. Someni katika tarehe mtaona. Sisi tuwapenda Ahlul Bait kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tuwapenda masahaba kwa ajili ya nani? Kwani hao Ahlul Bait walitukuka kwa ajili ya nani? Si ni Mtume, ile kwamba ametegemezwa kwa Mtume. Na masahaba nilowatukuza ni hilo hilo kwamba ni masahaba wa Mtume, wamesubiana na Mtume na wakamwamini Mtume na wakajitolea kufa, na wengine wakafa kwa ajili ya mapenzi ya kumpenda Mtume. Kwa hiyo sisi tuwapenda masahaba na tuwapenda Ahlul Bait. Sasa kuna wengine sasa hupenda Ahlul Bait tu, masahaba hawataki. Kuna wengine nao ni matatizo, nao hupenda masahaba tu, Ahlul Bait hawataki. Kuna watu pia tuishi nao huko huko wana majina mengi, lakini Ahlul Bait hawataki. Ni makosa. Sisi wote tunaweka na zito zetu, masahaba yule zito zetu, Ahlul Bait yule zito zetu, wote tuwapenda kwa sababu wote wamepata ule utukufu kwa sababu ya kutegemezwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo masahaba tuwapende, Ahlul Bait tuwapende, masahaba tuwatukuze, Ahlul Bait tuwatukuze. Haya yote mawili tuwe nayo, haya yote mawili tuishi nayo, hubu sahaba wa hubu ahli baiti rasulillah, kuwapenda masahaba na kuwapenda ahli baiti rasulillah. Nilikuwa nina yule sahaba Khallad ibn kwenda mbali. Huyu sahaba Khallad ibn Rafi alikuwa tuzungumza mambo swala leo na vichekesho ambavyo kama viko ndani ya swala na twayaona mengi ndani ya swala. Khallad aliingia msikitini, kwa bahati akiingia msikitini, Mtume yuko msikitini akaswali. Wenye sherehe wakamwambia, ima alichelewa katika faradhi, na ilikuwa sio ada ya masahaba kukosa faradhi kwa jamaa, au ilikuwa ni swala ya sunna, lakini kwa bahati akiingia Mtume kwa msikitini, yule bwana akaswali, wakana rasulu yuraqibu, ikawa Mtume ampeleleza katika utendaji wake. Alipomaliza alikuja kwa Mtume, assalamu alayka ya rasulullah, shaanza kuswali. Mtume akamwambia wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali kwa sababu wewe hukuswali. Mtume ameeleza kwamba nenda ukaswali, wewe hukuswali. Hakushindana yule sahaba, akenda kurejeza swala. Ikawa sasa bila shaka ni mara ya pili sasa, ambapo kwamba ni amri, atajitahidi kufanya uzuri, si ndio? Na Mtume ikawa yuraqibu, hampeleleza kwa mbali. Alipomaliza na kupiga salamu akaja tena kwa Mtume. Alipokuja kwa Mtume akamsalimia Mtume. Salamu hizi ambazo kwamba sisi Waswahili wengine ukaribika salamu zikikaribika. Ah, ni saa zote kusalimia, kwani makosa saa zote kusalimia? Lao ingekuwa saa zote kwa mtu ungekasirika. Mmekwenda huko, mmekwenda kwa mmejibu. Mmekwenda mmejibu hapo, mmezuka mmekwambia tano. Utakasirika? Wewe saa zote unipa. Ukasirika, nikupigia salamu saa zote ukasirika, wewe saa zote kusalimia. Wacha nikusalimie saa zote. Ule akamsalimia Mtume. Mtume akajibu salamu yake, akama irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi wewe ukasali, wewe hukusali. Ule bwana akarudi mara tatu. Khallad ibn Rafi akenda akasali na akajipinda na akajitahidi, apelelezwe tu ni Mtume. Akipiga salamu akaja kwa Mtume akamsalimia tena. Mtume akamwambia utoshe zile mbili za kwanza, akajibu salamu yake, kisha akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi uende ukasali, wewe hukusali. Ah, Rasulullah basi mimi sijui zaidi ya hivi. Akakiri. Na wanazuoni al-iqrar sayyidul adilla, kukubali ndio dalili kubwa. Mtu akikwambia bana, ndio nimeiba, wewe mwizi, ndio nimeiba. So umetoka tutafute mashahidi. Kwa nini mwenyewe umekubali? Mwenda kusema mashahidi wawili tena umekubali kwamba ameiba. Sasa ikiwa amekataa na kumshuku na kuna watu walimuona, basi tukwenda kusema mashahidi. Lakini yeye bana umeiba jana, nimekubali nimeiba. Angoja tutafute mashahidi. Kwa nini? Al-iqrar sayyidul adilla, kukubali ndio baba ya dalili. Yule bwana akakubali kwamba Rasulullah zaidi ya hivyo sijui. Mtume akaanza kumfundisha, idha qumta ila as-salah faasbigh al-wudu'a, unaposimama kwenda katika sala asbigh al-wudu, kwanza udhu ufanye vizuri. Angalia Mtume tukio la udhu hakumuona, lakini aliyo ndio kaida. Ukimwona mtu swali majongo majongo, basi na kutawadha majongo zaidi pia.
Hiyo shika ni kaida hiyo. Aswali majongo majongo, fahamu kwamba na udhu pia ni utawadha majongo. Hakutawadha sawa, aliyekuswali atawe kutawadha. Kwa hiyo Mtume akamwanzia kwenye udhu, akamfundisha kutawadha na bwana mpaka udhu ukakamilika, akamwonyesha namna ya kuswali mpaka swali ikakamilika. Fanya hivi ndio kuswali huko, akafundishwa. Lau swala leo sisi tuangaliwa, au mtu akiswali akitoka mlangoni pale, kama swala hairuhusiwi kupiga alamu pale, hatuji tena msikitini. Lau kutoka kuna alamu fulani, ukitoka msikitini kama swala yako imesihi hakuna kengele, lakini kama swala haikusihi hatutoingia msikitini, tutakuwa na dharura siku zote, sababu swala zetu zina matatizo. Swala za mtu kutoisoma ile swala, mambo yote ajifundisha. Leo tukuuliza uko wapi fulani, uko Mombasa, ajifundisha nini? Kichina. Kwa ajili ya nini kufundisha Kichina? Kwa sababu huja wa China wakajenga barabara, huja wa China wakajenga mabriji. Kwa hiyo na yeye pengine akiomba kazi atapata na ile lugha kama hii. Unaenda kujifundisha lugha ngumu sana Kichina. Lakini poto ni ya poto, pesa umetoa, lugha ngumu ili upate kazi. Haya, mbona hujifundishi dini? Mbona hutoi pesa ukafundishwa kuswali? Pesa kutoa hutoi, na kwa kija wewe kufundisha kuswali pia hutaki kuhudhuria, hudhurii. Wajiona vile unapopiga piga ndio kuswali. Jamani, mambo tusomeni. Zikiwa kazi za soma na watu hutoa magharama, hebu swala tuzisomeni, tuziswalini namna ambayo kwamba ni sahihi. Una mushkili katika kitu, wasiliana na wanaojua wakufundishe. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala sio kuna kuinama na kuinuka tu, hapana. Khallad bin Rafi aliinama na kuinuka, lakini aliambiwa mara tatu, nenda ukaswali kwa hukuswali. Kwa hiyo swala jamani, tusomeni ibada hii, kujifanyia namna kula kwa yatakayo ndio huleta matatizo. Swala tusomeni sasa na ibada nyingine zote tuzisomeni, ili saa ya kuzitekeleza tuzitekeleze kwa namna ambayo ni ya sawa. Wazee wangu na ndugu zangu, nimezungumza kwa urefu na niliyozungumza ni mafupi mno na yako mengi yalikuwa kuzungumzwa, lakini wacha tuyakate. Pengine tutaona nafasi ya masala ikiwa katika swala, ikiwa katika mingine pia, yale masala kusaidiana katika elimu yakiwa ni marefu mno, saa nyingine huwa ni kichwa cha ule bana. Kuna bana siku hiyo alipanga hotuba yake nyumbani, aya zake na hadithi zake, akaja msikitini kuzitoa aya zile na hadithi zile, na kuna mahadithi mengine wanaila ila walionao kwamba lile alipanga mpaka limalize yeye, hachungi watu, ajichunga yeye. Sasa yule bana kwa siku leo ajichunga yeye, hachungi watu. Watu wakaenda kushoboka moya moya, shoboka moya moya, shoboka moya moya, shoboka moya moya, akabakia moya tu pale msikitini. Basi ikawa yeye kwa hayamaliza mada yake, aendelee na ule moya tu, ishara moja kulia na kushoto, uishia mada kwa moya tu. Akazungumza mpaka mada ilipokoma, akamshukuru yule, akamwambia nakushukuru sana kwamba umeweza kuna subra kusikiliza hotuba yangu mpaka mwisho, bila shaka umepata faida nyingi. Na kama bado nisipata faida yoyote, mbona hukutoka? Ule msikiti ulikuwa hakuna miswala, wana mzuri, hakuna moya na miswala chake, akatandika. Ule ikawa huyo na miswala mbili, moya yake yeye, moya kuitolewa kwa imamu pale. Sasa ule amekaa kwenye kiti, ule mswala ameuketia, akaambia hata mimi sikupata faida yoyote, na kusubiri umalize mtupe mswala wako nende nyumbani. Usione labda umepata faida sana na maneno yako, kama ushamaliza hapa sio katika kukunda mswala wangu na nyumbani. Sasa na sisi tuogopa hayo pia, isiko labda tunakalia miswala yetu pengine hapa, pamoja na sio hivyo, yako mengi. Mimi kibinafsi, kama mlivyosikia, jina langu ni Said Ali Hassan. Mimi ni mwalimu wa Markaz al-Ikhlas Bungoni. Huyu ndio naibu yangu, hawa ni walimu wenzangu, huyu ni mwalimu wetu pale pale Gongoni, tumemsomesha na sasa ni katika walimu. Huyu tumemsomesha na ameoa binti yangu Sheikh Imamu huyu. Mimi napenda sana hapa Wito kwa sababu moja, si kwa ajili ya labania, naweza tukakizia kuletewa, lakini ninachofanya nipende Wito kwa sababu hawa vijana wa Wito wametoweka kwenye siku zao. Hawa wanafunzi vijana zenu wamekuja kwenye Gongoni kuwasomesha, watuheshimu mpaka imepita mpaka ile heshima.
Si Aidha, si Muhammad Ahmed huyu, si Yahya bin Rahim. Hawa tumewasomesha Qur'ani na tunawasomesha ni wengi, lakini heshima tunazopata kwa hao vijana wa hapa si ambao kwamba tunapata kwa vijana wa kwingine. Kuna wengine pengine mwaka mzima, na siku hizi kuna simu na message hata Ijumaa, Ustadhi Juma Mubaraka pia. Lakini hawa anaokuya akirudi kule bana edha na fulani wa wasalimu, tupata salamu zao hisa wa maana. Sasa tuwapende tusiwapende? Sisi leo alikuwa tunatakiwa tulale matoloni, tunauanisha rasmi wa matoloni kwa shughuli ya kesho. Tukamwambia la, sisi hatuwezi kupita wito. Sisi kama ni wito lazima tulale, na twalala kwa sababu ya hawa vijana. Hawa vijana watuheshimu sana, hawa vijana watupenda sana, na sisi twawaheshimu sana, na sisi twawapenda sana, kwa sababu wao tupenda na sisi tuwapenda, kwa sababu wao tuheshimu na sisi tuwaheshimu, kwa sababu wao tukadiri na sisi tuwakadiri. Ndio tukaona leo tubakie hapa, tulale, kesho alfajiri twende katika uanishi wa Matondoni kwa shughuli yao waliotualika, na alhamdulillah tumeona pia tufanye kitu msikitini. Haya ndio machache niliyozungumza, na yako mengi ya kuzungumza. Natoa nafasi kama itaruhusu, wakati utaruhusu, kama kuna suala kwa haya tunasikia, ahlan wa sahlan. Kama kutakuwa na suala kwa haya au lingine ambalo labda latatiza, naona tuwafikia kulijibu, tutalijibu. Tutatoa nafasi hiyo kabla ya kuadhimisha na kusalimisha. Naam, naam.
Naomba fahamishe namna huu.
Naam. Naam. Sawa. Mzee wangu, kipenzi changu, sahiki yangu, katika hawa wanaopenda hapa, anataka kuzungumzia ufupi. Ndugu zangu,